Watu wengi hawaelewi sadaka ni nini. Watu wengi wakisikia neno sadaka wanajua ni fedha moja kwa moja. Lakini je, sadaka ni nini? Fedha ni pati ya sadaka. Lakini sadaka ni mambo mengi yanaweza yakawa ni sadaka. Kitu chochote ambacho kinagharimu jasho, kitu chochote ambacho kinatolewa kwa uchungu, kitu chochote ambacho kinamgharimu mtu anakitoa mahali fulani, kinaitwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inaweza ikawa ni fedha, sadaka inaweza ikawa ni nguvu, sadaka inaweza ikawa ni muda, sadaka inaweza ikawa ni mwili. Mungu ili kuikomboa dunia ilibidi atoe sadaka ya mtoto wake ambaye anampenda, ambaye anamgharimu ndani, Yesu Kristo. Akaitoa ile sadaka anayoipenda, akakitoa kile kitu ambacho anakipenda, ambacho kilimgharimu, ambacho kilimchukulia nafasi, dunia ikakombolewa. Kwana kuna malengo. Kwa nini tunatoa sadaka? Kwa nini tunatakiwa tufanyike sadaka? Kuna kutoa sadaka, afu kuna wewe kufanyika sadaka. Mali yako inaweza ikawa ni sadaka. Usingizi wako unaweza kuwa ni sadaka. Mwili wako unaweza kuwa sadaka. Biblia yangu inaniambia katika Warumi 12, anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu, kuwa sadaka iliyo halali ya kumpendeza Mungu. Kwa sadaka ya mwili ni sadaka ya kumpendeza Mungu. Unautoaje mwili wako kuwa dhabihu? Ni kufanya vitu ambavyo vinagharimu maisha yako, vitu ambavyo mwili unavihitaji wewe unavikataa, inafanyika kuwa sadaka. Pale ambako mwili unahitaji chakula, wewe unafunga, fasting inakuwa sadaka. Pale ambako mwili unahitaji usingizi, wewe unaamka kuomba, hiyo ni sadaka. Wakati mwili unahitaji kupumzika, wewe unajitoa kwa ajili ya Bwana kwa nguvu zako, na umeutoa mwili wako kuwa dhabihu, na umeutoa mwili wako kuwa sadaka yenye kumpendeza Bwana. Mungu anapenda sadaka. Yeye ni mwanzilishi wa kutoa sadaka. Na sadaka yoyote isiyokugharimu kitu, isikuumiza, sio sadaka. Sadaka lazima ikuumize. Ukienda kwenye ufalme wa giza, wanakuomba kitu ambacho kinakuumiza. Wanakuomba mtoto wako wa kwanza, wanakuomba mama yako mzazi, ili kuumize, ili ifanyike kuwa sadaka. Kwa kama kitu nakifanya na akina maumivu ndani yake, akina uchungu ndani yake, akikupunguzia chochote, sio sadaka. Haiwezi kumgusa Mungu, wala haiwezi kugusa ufalme wa giza.